Uvumilivu kwenye maisha ni moja ya sababu au ni moja ya tabia au ni moja ya fakta ambazo zinaweza zikamfanya mtu akafanikiwa kwa urahisi zaidi. Kwamba mafanikio ya mwanadamu yanaweza yakamtegemea sana mtu ambaye ni mvumilivu, kwa sababu uvumilivu unafanya kazi pale ambapo matatizo yanakuwa mengi sana kwenye njia yako ya mafanikio. Na kama tunavyofahamu, mafanikio bila matatizo au bila changamoto bado sio mafanikio. Kwamba kama hujawahi kupata tatizo, basi huenda ikawa ngumu sana kufanikiwa. Kwa sababu kama hujawahi kupata tatizo, huenda wewe hujawahi hata kujaribu. Kwa hiyo sasa, matatizo yanapoanza kuja, ni watu wangapi wanaweza wakaendelea kuvumilia na kuamua au na kuendelea kukaa kwenye mstari kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya kile wanachotakiwa kukifanya bila kupoteza focus, huku wakitatua matatizo, huku wakiliendea lengo lao. Karibu sana. Leo hii nataka tuangalie moja ya sababu zinazofanya vijana wengi leo hii kukosa uvumilivu au kupoteza au kupunguza uvumilivu wao katika maisha. Karibu sana. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Ezden Jumanne hapa. Na leo hii nimekuandalia somo zuri zuri sana ambalo nataka tuongelee nini kinachangia vijana wengi kukosa uvumilivu kwenye maisha. Na kama nilivyojaribu kuelezea mwanzo kwa wakati nafungua, ni kwamba uvumilivu ni silaha muhimu sana ikiwa unahitaji kufanikiwa. Kwa sababu kufanikiwa kutakuwa kugumu sana kama utakuwa mtu usiyeweza kuvumilia. Wakati mwingine fursa haziji moja kwa moja kama wewe unavyofikiria. Fursa mara nyingi zinaweza kuja ndani ya overalls, yani zimefungwa overall. Maana ya kufunga overall maana yake ni kazi. Fursa zinakuja katika kazi, maana yake ni kwamba ufungue hizo kazi ndio utaziona fursa. Ufungue hizo kazi ndio utapata hela. Ufungue hizo kazi au upige hizo kazi ndio utaweza kupata connection na watu wa kukutambulisha huku na kule, lakini ilikuwa ni lazima uanzie sehemu au ni lazima uanze sehemu. Nukuu moja wanaipenda sana inasema, when a student is ready, the teacher will show up. Kwamba mwanafunzi anapokuwa tayari, mwalimu atatokea. Sasa bila huu tayari wa kuwa tayari kuvumilia chochote kinachotokea ili uweze kufikia ndoto yako, hamna mtu ambaye atajitokeza hapo mbele. Lakini ukiwa una persist, unaendelea, unakomaa, unafanya, unafeli, unainuka tena, unafanya, siku moja atatokea mtu, yani kutoka kusikojulikana, huna habari. Anaweza akatokea tu mtu akaona akasema, oh, bwana wewe ndio unafanya hiki. Na ndugu yangu mmoja nafikiri anaweza kuhitaji au anaweza kukusaidia, hebu subiri ngoja nimcheki. Bwana, kuna kijana mmoja anafanya hivi. Hebu mlete mara mara mara. Tayari inakuwa story. Kwa hiyo nini kinafanya vijana wengi wapoteze uvumilivu leo hii? Tunataka tuangalie. Kwa mfano leo ni mwaka 2023. Nini kinafanya vijana wengi wapoteze uvumilivu? Kama ni mgeni unajiunga na sisi leo kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe. Hiyo itakusababisha uweze kuona content zetu zote tena ukiwa umebonyeza na ile bell notification, alama ya kengele. Sawa sawa. Jambo la kwanza tunasema ni teknolojia au haraka. Sasa teknolojia kwa maana kwamba vijana wengi leo hii tangu wamezaliwa wamekulia, yani wanakulia kwenye teknolojia, unajua? Wanakulia kwenye nyakati ambazo taarifa nyingi, habari nyingi wanazipata pap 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 mara moja, haraka haraka. Huko nyuma tulikotoka ilikuwa tuna, yani tukiongelea vitu kama habari au taarifa ni lazima ni wakina ITV, wakina TBC, wakina Star TV, wakina sijui na nani, ma TV stations, ndio? Na muda wao unajulikana kwa saa 2 usiku. Kwa hapa katikati kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku kulikuwa hakuna kinachoitwa habari. Lakini ikifika saa 2 usiku sasa ndio watu wanakaa news zile. Watu wanacheki news. Kwa upande unaona habari zote. Mara internet imekuja, maendeleo yamekuja, teknolojia and everything. Watu wakaanza kuwa wanaripoti tukio limetokea saa 4 asubuhi, watu wanalijua saa 4 asubuhi. When TV hawana habari. Na nakumbuka ililetaga shida kidogo, watu wa TV wakawa wanataka wafanye kila namna hizi online media zifungiwe kwa sababu zinaonekana zinaharibu kazi yao. Kwamba wao wanakosa kazi za kutangaza saa 2 usiku. Wewe saa 2 usiku kaa kwenye TV unaanza kutangazia habari zako zote za zamani. Watu zote washazijua. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inawalazimu wao kuwa wabunifu zaidi. Kwa sasa hiki kitendo cha kufanya kwamba habari na taarifa zinapatikana kwa haraka zaidi, mtu akishika tu simu yake chochote akitaka sasa hivi anaingia na cheki anapata mara moja. Hata mimi mwenyewe nikiwa natafuta kitu naingia na cheki mara moja, oh hicho hapo. Inafanya kwanza hata akili kiasi fulani inalala. Hesabu tu ikija moja ngumu utaingiza sasa hivi hivi asilimia 20 ya shilingi 3000 ni ngapi? Tunaingiza mara moja, ni hapo. Sawa. Hivi sehemu gani sijui hivi sijui nini, kila kitu kinapatikana mara moja. Sasa hali hii ya mambo kupatikana haraka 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 Inafanya watu wengi akili inalala, wanaanza kuwa wazito, halafu wanaanza kupoteza, wanakuwa hawana ile subra, hawawezi kusubiri, hawana uvumilivu tena, kwa sababu yani vitu vyote ambavyo wao wanavitaka vinatokea mara moja. Kwa nini wasubiri? Wakati mwingine hata kusubiri chakula inakuwa vigumu, si ndio? Mtu pilau anataka kula ndio, lakini pilau ina process. Kwa hiyo ule uharaka wa vitu unafanya watu wanaanza kurelax na wanaanza kukosa ule uvumilivu, wanaona kwamba vitu vingine vinachelewa. Akiambiwa subiri basi huu mchakato unaofuatilia wiki ijayo, wiki ijayo anaona mbali. Anaona bora apite shortcut akauze madawa akafanya jambo fulani ambalo litamletea hela leo haraka. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Hiyo ni mbaya. Kama una hiyo kitu iache. Kama una mwanao anafanya hiyo kitu mshauri. Jambo la pili ni shinikizo la jamii. Shinikizo la jamii hapa ni pale ambapo jamii inakuwa ina matarajio fulani kuhusiana na sisi, au jamii inakuwa na matarajio fulani kuhusiana na vijana wao juu ya vitu fulani. Mathalan, wanaweza kuwa ni wazazi, wana mtoto wao labda anasoma, si ndio? Wale wazazi wana matarajio kwamba yule mtoto wao ni lazima afaulu. Hawataki chochote kusikia isipokuwa anatakiwa aje akiwa top 3. Hii pressure hii ya wazazi kwanza inamfanya anakuwa hana amani, kwa sababu anakuwa anasoma ile kwa pressure, ule uoga ni ule sasa, ule uoga wa kinafiki ni kutaka kwamba kitu tuafanye kitokee, kwa sababu baba akitokea atakasirika, baba akiona hivi atakasirika, akisikia hivi ndio ataona sawa. Mtoto anaanza kupata tatizo lingine, anaweza akaanza kupata msongo wa mawazo ambao ni shida nyingine iko hapa, nitakuelezea hapo mbele, sawa? Kwa hiyo hali kama hiyo inaweza ikafanya mtu moja kwa moja akaanza kupoteza ile nguvu ya uvumilivu wake taratibu tu kwenye taaluma au kazi, taratibu tu inaanza kupotea, inasababisha wasiwasi sana, na matokeo yake mtu ule uvumilivu unaondoka kabisa. Kitu kingine ambacho nafikiri inaungana na hiyo, ngoja niseme hapa hapa moja kwa moja, ni msongo wa mawazo au stress. Sawa? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni stress na afya ya akili. Mtu maisha yake yanapokuwa yamegubikwa na mambo mengi, matatizo mengi, mara nyingi ule msongo wa mawazo huwa unakuwa mkubwa sana. Anakuwa anawaza vitu vingi mara nyingi, labda usiku halali, au kama ni mwanamke muda mwingine unakuta ndo analia tu muda mwingi, anakaa anasononeka, anajisononesha. Hali kama ile inashusha, tunaita self esteem, ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikapelekea uvumilivu wake ukaondoka, kutegemea sasa amekutana na changamoto ya aina gani. Kwa sababu tatizo ambalo limempata labda ni tatizo ambalo linahitaji muda mrefu ili apone, kwamba linahitaji kupona polepole, especially mambo mengi ambayo yanahusiana na mental health au afya ya akili. Unakuta ni mambo ambayo wakati mwingine yanaisha polepole, tena kwa maelekezo maalum, kwa mwongozo maalum, mtu taratibu akae kwenye ratiba fulani na ajidhatiti kwenye hilo. Sasa kwa kweli stress inakuwa kubwa, anaweza mtu akashindwa uvumilivu wa kusubiri, anaona hakuna, anaona kama mimi ndo nimeshaharibikiwa tayari. Ile stress kila siku inammaliza, inamtafuna, anaona kwamba mimi nilikuwa na hela zamani, mbona mimi leo nipo hivi, mimi ndo nishaisha tena, mimi naona siwezi tena kuja kufanya. Yani unaona, na maneno mengi anayasema yeye mabaya kuhusu yeye mwenyewe ndio yanayomaliza yeye mwenyewe, sawa? Kwa hiyo stress na afya ya akili inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana, sawa? Kitu kingine ni mazingira ya kazi. Mazingira ya kazi, kumbuka naongelea vijana wa leo hii, kwa nini wanapoteza au wanapunguza nguvu yao ya uvumilivu katika maisha, ambayo ingeweza kuwa silaha kubwa katika mafanikio yao. Nimesema kwamba mazingira ya kazi. Fikiria kijana ametoka chuo, ameajiriwa kazini pale, yuko labda Posta Dar es Salaam kule mjini. Sasa huu ni wakati ambao mtu anaanza kazi, ni wakati ambao anajitafuta, ni wakati ambao anatakiwa kuwa mvumilivu, kwa sababu huenda mshahara anaopata hata ni mdogo, huenda labda maeneo anayoishi sio yenye kuridhisha sana, kwa sababu hayana tofauti na kule alikokuwa anaishi, bado labda hana kazi au akiwa chuoni. Kwa hiyo anatakiwa ni wakati wa kujitafuta, kujipanga, kufanya kazi vizuri kwa muda mrefu, kujenga uaminifu na nini na kujitengeneza aweze kufanikiwa. Matokeo sasa, mazingira ya kazi yanaanza kumpush. Mazingira, akiona vijana wengi ambao kaanza nao kazi leo, wiki ya tatu tu, bwana jamaa ka IST, bwana keusi kazuri kana rim kali. Bwana imekujaje hii? Bwana sijui kuna mkopo, sijui nini. Mazingira yanaanza kumfanya aone kwamba na yeye anahitaji kuupgrade maisha kiasi fulani. Lakini ukiangalia labda kipato chake na hali yake, uhalisia unakosekana hapa katikati. Na hapa ndipo wengi wanaweza kaingiza kwenye vitu vingine. Na hii labda ni kwa vijana wa kiume, lakini vijana wa kike sasa, labda wanawake, anaweza akaingia kwenye mambo mengine zaidi. Anaweza akaingia hata kwenye mambo ya kutumika na wanaume wengine ili tu aweze kuupgrade status yake. Kwa ikawa mazingira yake ya kazi ndio yamechangia yeye kupunguza level yake ya uaminifu, level yake ya uvumilivu. Kwa hiyo inaweza kuwa chanzo pia. Na yataja haya ili tuyaangalie na tuweze kuyafanyia kazi. Na jambo la mwisho nafikiri ni malezi na elimu. Ninapozungumza malezi na elimu ni kwamba mtu amelelewa kwenye familia ya namna gani, amepitia malezi ya namna gani, wazazi waliingiza vitu vya namna gani katika kichwa chake, katika makuzi yake, kiasi kwamba ana mtazamo wa maisha wa namna gani anapokuwa anaishi peke yake, anapokuwa anajitegemea. Naweza nikasema kitu kimoja. Kwa mfano, fikiria mtu anapokosa ujuzi labda wa kutatua matatizo. Hii sasa inaweza kuwa ni elimu na sehemu ya malezi, kwamba kama wazazi walimlea mtu vizuri, anajua kupambana na nini, na changamoto, labda mizozo, labda watu wanaleta zogo, matatizo nini, anajua jinsi ya kupambana, ameshafundishwa kwamba wenzako akipanda juu, wewe calm down, shuka chini, tulia, jishushe au ondoka zako, utaokoa vitu vingi sana. Wanasema kunguru muoga anaokoa bawa lake, lakini anaangalia pia, anapigana, anapigania nini, kina tija gani? Au baada ya hapa ndo wote mmesombwa, mmeenda kulala ndani, mnaanza kulaumiana humo ndani, ndani ndo mnaenda kuwa marafiki gerezani kwenye floor. Ila mwanangu umezingua sana leo sasa. Sasa leo na tuko hapa kwenye baridi, hata tuende nyumbani. Ah, wewe ndio sasa kumbe mlikuwa mnaweza kuongea vizuri, kwa nini mlikuwa mnapigana? Kwa hiyo mtu anapokosa ujuzi kwa mfano kutatua matatizo, atakuwa anaona kwamba kila tatizo linalokuja linamzidia, linamuelemea. Matokeo yake moja kwa moja anaweza kuanza kuishiwa ile self esteem, kujiamini, na moja kwa moja anaweza ikamsukuma kwenye kupoteza au kupunguza uvumilivu wake kwenye maisha, na akaingia kwenye kitu chochote kingine ambacho anaweza kuingia. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Naamini kuna kitu kizuri sana utakuwa umejifunza kwenye somo hili la leo, kwamba nini kinasababisha vijana wengi leo hii kupunguza au kukosa uvumilivu kabisa kwenye maisha. Wengine wanapewa ajira, wanashindwa hata kukaa kwenye hizo ajira, baada ya muda tu inabidi wafukuzwe kazi kwa sababu wanashindwa kufiti pale uvumilivu umeondoka. Wengine wanaoa, wengine wanaolewa, baada ya muda kwenye hiyo ndoa inabidi ndoa tu ivunjike kwa sababu uvumilivu umekosekana. Kwa uvumilivu ni kitu ambacho kipo maeneo mengi sana kwenye jamii tunazoishi. Naamini hata wewe unayenisikiliza sasa hivi hauwezi kukosa cha kuchangia. Tafadhali sana. Nitafurahi sana nisome comment yako hapo chini na nitajibu kila comment ambayo itakuja. Niambie nini unafikiria kingine kinaweza kuwa kinapunguza au kinafanya vijana wengi wapoteze uvumilivu kwenye maisha. Nitafurahi sana kusoma hiyo. This is Success Path Network. Tunasema each one teach one. Noel nyuko nyuma ya kamera pale. Bye bye.